Mtu ambaye anatenda yaliyo mema, mtu ambaye anatenda ambayo yamempendeza Mwenyezi Mungu hawezi kuogopa kifo, kwa sababu anakuwa na uhakika akifa atakwenda mbinguni. Tunaogopa kwa sababu dhamira zetu zinatueleza wazi kwamba tunayoyatenda hayampendezi Mwenyezi Mungu. Hivyo tunapomwombea ndugu yetu Paulo Haule, niwaalike sote tusali na kumwomba Mwenyezi Mungu ili kila mara dhamira zinapotusuta tukubali kubadilika. Mtakatifu Karoli Borromeo ambaye tunafanya sikukuu yake tarehe ya 4 ya mwezi wa 11, ukienda kumsoma katika maisha yake ya utakatifu, alisema siku moja, aliulizwa swali, Karoli Borromeo, ungepewa dakika 5 ukaambiwa baada ya dakika 5 utakufa, utafanya nini? Sijui nyinyi nikiwauliza mtaniambiaje? Eti ungepewa dakika 5, yani baada ya dakika 5 hapa lazima utakufa, utafanya nini? Wengine walimjibu eti nitakimbia nyumbani nikasaini cheki, mke wangu akachukue zile hela afanyie biashara. Nitakimbia kanisani nikaungame. Kanisa hadi liko umbali gani? Hata huyo padre utampataje dakika 5? Unajua Karoli Borromeo alijibuje? Yeye alikuwa anacheza karata. Akasema nitaendelea kucheza karata. Mungu amenipa dakika 5 kwamba atanichukua. Mimi nitaendelea kucheza karata. Ta, ta, ta. Kwa sababu gani? Kama najua nina dhambi, kwa nini nisiungame mapema? Nisubiri mpaka Mungu aniambie dakika 5 atanichukua. Kwa nini? Si unajua una dhambi? Kwa nini usiende kuungama? Ninachokitenda wakati wowote ule kinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu akiniita katika hali yoyote, niko tayari kwenda. Ndio Mtakatifu Karoli Borromeo alijibu hivyo. Sasa ndugu zangu, tunajijua tuko katika maisha ya dhambi, tunajijua tuko wakosefu. Mungu ametupa masakramenti haya, ametuachia, ametupa bure, wala ulipii. Hatuungami, tunakaa na madhambi hayo, tunayaweka moyoni, tunayakusanya kila siku, hatuyatoi. Ukisikia tu kamoyo sasa hivi umeanza kukasikia unakoa koa, kesho nitaondoka ni. Tumsifu Yesu Kristo.